Mulifanyiwa nini? Hebu talk about it.
Hizo tuliombewa, alafu
Na walikuwa naomba like how?
wanaomba, alafu sijui nini na kuchukua tu, unasikia tu haupo, body yako ndo iko hapo, lakini we mwenyewe hauko on sense, we uko tu hapo unaombewa. Ukitoka hapo unapewa ring. Kuna inalingana na ring gani umepewa. Kuna ile ring ya yenye iko na nini ya blue, kuna ingine yenye iko na green, kuna ile ya red. Sasa ile ya red ni ya damu.
So hello guys and welcome to Touch Digital TV. My name is Amina Hussein and you're watching Sips and Soul, where we share, feel and also connect with human interest stories. And today I'm live in Lucky Summer, Kando ya Roe, and we have our one and only,
Davido aka Kabaka in the building. So yeah, the small Barcelona.
the small Barcelona, Kabaka.
Yeah. Na ni videographer, ni graphic design.
Mnoma sana.
Noma sana na edit mambo, mambo zote tu.
Yes.
Nafanya hadi jokes mingi, napenda kufanya jokes by the way.
Unapenda kufanya nini ingine?
Nyingine ya madansa, I do choreography.
Sawa sawa, asante sana Kabaka kwa kukubali interview. Tuna appreciate sana hapa Sips and Soul.
Hata mimi na appreciate, it's my pleasure.
Sawa sawa. Viewers wangependa kujua Kabaka ametoka wapi, amezaliwa wapi, and then we begin.
Kabaka, nimezaliwa pale Huruma, hapo John Saga. Kidogo kidogo nikaenda Kisumu kusoma huko Kisumu kiasi, nikisaidia anti yangu fulani alikuwa ni venye hakukuwa na mtoi bla bla bla, si unajua hizo story mingi za kukosa mtoi. Sasa sijui inaitwaje na English.
Oh, she was barren. Yeah.
She was barren. So mi nilikuwa nimeenda huko kumsaidia saidia kidogo kidogo, nikapatana na marafiki, marafiki wakaniengage kwa mambo mambo mingi za dunia. By the way, mi nilikuwa nakulanga jaba. I used to eat jaba. I used to
It's chew. Uh-huh. Used to chew jaba. Was it Mogoka?
tutatengeneza hapo miraa inaitwa biarusi, yeah, yule ya Mombasani huko.
Biarusi yule. Yule. Uh-huh.
So hiyo ndo nilikuwa na chill, saa zingine na kunywa pombe. By the way nilikuwa napenda wasichana, napenda wasichana sana, usisahau hiyo. So kukutana na
Hiyo yote ili happen kuwa Kisumu. Aha.
nikapatana na mavidosho didiosho wamebeba huku magingongingo, ni mbaya sana. So
Wanakutandika left, right and center.
left, right and center, hata sipumui. After hapo nikapatana na boy fulani, kaniintroduce oh, nini nini, tukapatana naye, akanipeleka tao tuende tuorganize hizo story za, alikaniambia unaweza taka kuingia kupata do. Nikamwambia mi kitu yenye inaleta pesa mi niko ndani.
Sikatai, niteni asubuhi na mapema.
Niko asubuhi na mapema. Akaniambia uko sure uko unataka do? Nikamwambia eh, mi nataka do. Then tukaenda hii Milimani, hii Sitam ya Kisumu ipo Milimani. So there's a room, ni ka small two room, kona small door hivi. Sasa huko tukaingia, watu wanaingia na magari kubwa kubwa nini nini. Hey, unasema my dream car ni ile inapita. Tukaingia hapo, lakini hapo ilikuwa cold.
Hiyo time yote kujiuliza unaenda kufanya nini? Walikuwa unajua unaenda tu kutafuta do.
Mi sikuwa najua kitu chochote.
Akukupigia uradi ni ya nini?
Yeye aliniambia tu uko ready. Ai, mi na nini, niko ready, twende tutafute wera bana tupate do. Tukaenda huko, fika hivi, mi nikaona tu watu wakiingia na magari za black nini nini, kaingizwa huko ndani, kuingiza huko kwa temple, tukalalishwa hapo chini, mi ndo nikalalishwa hapo chini. Sasa unajua hao watu venye huu pray, kaanza ku pray.
Alikupeleka kwa temple. Hii temple iko wapi?
Eh, mimi iko Kisumu, iko pale karibu na nini, Sitam.
Ehe. Sitam. Sitam in Kisumu ya.
Hapo Sitam in Kisumu, opposite Sitam sasa, na imelindwa na security vibaya sana, hata huwezi.
Okay, ehe. Ehe. Vibaya sana. Ni time yote ukienda huko unajiuliza, huko una suspect ama kushuku.
Mi sikukuwa na shuku anything juu nilikuwa na niko zile za mi nataka do. So mi nataka do. Na kuna boys wako ashakwambia ati anajua shimo ya kupata do. Ai, mi nikaenda. Nienda hivyo tukafanyiwa hizo manini zao vitu zote, tukatoka hapo tulipewa 10K.
Mulifanyiwa nini? Hebu talk about it.
Hizo tuliombewa, alafu
Na walikuwa wanaomba like how?
wanaomba, alafu sijui nini na kuchukua tu, unasikia tu haupo, body yako ndio iko hapo, lakini we mwenyewe hauko on sense, we uko tu hapo unaombewa. Ukitoka hapo unapewa ring. Kuna inalingana na ring gani umepewa. Kuna ile ring ya yenye iko na nini ya blue, kuna ingine yenye iko na green, kuna ile ya red. Sasa ile ya red ni ya damu. Kuna ile ya green, ile ya green inataka tu mtu yoyote ama uchukue mtu kwa barabara nini umalize.
So hii ya red ya damu inamaanisha nini hiyo red?
Ya damu ndio ni nini kubwa, uko na nguvu mingi.
So wewe unakunywanga damu.
Mi nilikuwa na kunywa damu mahali tuko tu hapo Kisumu hapo sasa Kondele, unakunywa madamu za watu hapo mausiku, unachukua mtu unamkunywa damu hivyo, alafu tena
Okay. Unamtoboa hivi kama straw unakunywa?
si ile time yenye umeenda naye party, umempea pombe nini nini hizo, amelewa amebleki hapo chini, hapo ndo unachukua damu yake kiasi tu, unamdunga tu sindano, unavuruta nayo hiyo damu yake unakunywa, na hivyo ndo nguvu yako inaongezeka.
Zima. Yes.
Sasa ilifika mahali sasa mnaambiwa mwende sasa mchukue vitu kwa mwibe nini ma M-Pesa, M-Pesa zile kubwa kubwa zenye zinabeba nini kubwa kubwa, pesa kubwa kubwa.
Yes. Yes.
Sasa hiyo ndio hizo
So it was basically a cult. So mlikuwa na ring, hiyo ndo first, green.
kuna ring kwanza, ukishapewa hiyo ring, mavazi yao, hiyo nini, hiyo turungu fulani mnapewa, mnaambiwanga every Thursday kuna hiyo maombi inaanza saa 1 jioni hadi saa 4.
Turungu.
Hiyo ni maombi, the whole of that ni maombi tu. Ukishafanya maombi, mnapewa mission, mnaenda kufanya mission. Sasa
So missions zinakuanga different.
mission zinakuanga different. Ama kuna masaa unaambiwa ati chukue mamako, ama kuna masaa wanaambiwa ulete mbuzi ama ulete kuku, unaambiwa utafute kuku ya black.
So hii story ya kuchukua mama, kutoa msee kafara ni ukweli.
Inakuanga ukweli. Watu wanachukuliwa kafara. Unasikia mtu ametoa mamake, mtu ametoa bradhake.
Na wanakufa ukweli. Are you the one to kill them?
Si wewe, ni wale ndio wanamua. Sio tu picha yao, wakishakuwa na hiyo picha ya mamako ama bradhako, kuna vitu zenye wanafanya fanya hapo hivi. Sasa sijui hizo ni nini, mi sikukuwa nazielewa, wanazifanya fanya hivi, msee anaenda tu hivi.
Alafu msee anadedi. We.
Sasa hiyo mission yangu ya kwenda kuiba kwa M-Pesa ndio ilikuwa mission ya mwisho. Sasa nikuwe sasa ile niko na meet na kina na sijai muua mtu, lakini damu nimekunywa kiasi.
But hujawahi ua mtu. Umekunywa. Kwa sababu sasa sisi ushaombewa, umeombewa hizo vitu ziko ndani yako, so lazima.
Niko ndani yako.
Na kuna urge, is it an urge for you? Ni kama seme mtu mwenye ako na taki ya sigara, ako inakuja hivyo hiyo kukunywa hiyo damu.
Haikuji hivyo. Hii inakuja vi different. So after hiyo mission yangu ya mwisho nilikuwa naifanya mchana kitu kama 11 hivi.
Ya M-Pesa.
Nilienda kwa hiyo M-Pesa, mi nakudanganya na kuongelesha kuna code fulani nakuambia hiyo code ukisema ni mind yako ina change.
Ina change.
Mi kitu yoyote nimekuambia utanifanyia.
Unajua mimi nishaibiwa kwa M-Pesa hivyo. Nilikuwa nauza M-Pesa nikiwa. Anyway, that's a story for another day, but nishaibiwa hivyo.
Kitu yoyote nikikwambia unanifanyia, nikikwambia finya hapa unafinya, finya hapa unafinya. So mi nilikuwa namwambia nafinya, napigia ule mtu ako kwa ofisi, anafanya hiyo kazi.
What?
Akishafanya hiyo kazi, tulikuwa tunaenda mission ya 100K. Lakini kwa hiyo M-Pesa kulikuwa tuna 999.
K.
Yeah.
Okay.
Kaenda hapo. Nikafanya, ikafika tukafanya ya kwanza 30K ikaingia.
Kaingia huko.
Ikaingia, nika confirm, akaniambia ishaingia. Mdanganye danganye tu na mastori. Mi unajua saa hiyo hadi we pia hujui kitu yenye unafanya.
Inafanyika.
Unamdanganya danganya na story. Sasa mbaba fulani Ndio anakuja anaharibu maneno. Wewe unaibiwa na ujui. Huyo mama anaanza kupiga nduru. Piga nduru next unajua ni nini? Mob justice. Wataki kujua ati ulikuwa umetumwa ama nini, wanajua wewe umekuja kuiba.
Na walijuaje? Mzee?
Mi sijui venye walikuwa wamejua. Walinipiga piga hapo chini mabare venye hiyo M-Pesa so 5 meters away ni kama kuingia kwa police station.
Kwa police station.
Sasa hiyo kuna polisi fulani alikuwa on civilian. Sasa huyo polisi ndiye alinisave juu alishaleta taya, alishaleta kila kitu.
Walikuwa wanataka kukuchoma.
Ilikuwa sasa ni life and death. Ndio huo polisi akanisaidia, tukaenda huko kwa nini kwa ofisi huko ya masanse, kauliza nini ilikuwa inafanyika. Alafu saa hizo unajua nikiwapea namba wapigie huyo jango wa ofisi, namba ziingii, namba zote haziingii.
So wamekuacha kwa ngori kivyako.
Sasa unajua mi ndio nimeachwa kwa ngori. Hiyo kitu tukamalizanga hiyo hivyo hiyo kitu. Sasa usiku nikilala nasikia vitu zikiniuma uma, sijui nini, sikuwa nalala usiku. Mamangu sasa ile maombi ya mamangu akanitoa hapa akanipeleka kwa Lejo.
Maria.
Wakanipeleka huko kwa nikalala huko siku 3 juu nilishakonda hadi mwili sasa unaona tu huyu jango naye anaenda.
Haukuli.
Sikuli, yani sina nguvu, nasikia vitu zinanichiu. Sasa
Zinakuchula zinakubite. Okay.
sasa hiyo time yenye walikuwa wananiombea ndo sasa ilikuwa mambo. Yani una feel tu mwili imeachana na yako, yani una feel si wewe. Sasa hapo ndo nikakaa huko ndani for 3 days, nikaombewa mchana, jioni, usiku, consecutive days ikiendaenda hivyo. Ndio baadaye nikapona. Nikasema sitawahi rudi Kisumu, sitawahi rudi Kisumu.
Kisumu.
Nirudi huko Kanairo nifanye mambo yangu 1 2 1 2 3. Nikaenda shule, nikamaliza shule yangu hadi form 4. Nikaenda kole, nikafanya kole. Nilifanyia uchef pia.
Manze.
Nikamaliza uchef. Nikafanya graphic design, kudesign najua. Sahii na nafanyia Deliverance Church na serve as a media team.
Wow.
Na nawaeditia mavideo, poster, nafanya kila kitu nafanya. And hapo ndio nilikuwa grateful sana na thank God mazee, God amenitoa mbali. Mahali amenitoa nikianza kusema na sahii it's totally different thing.
Walai. Ni huyo rafiki yako, before tufike hapo, ni huyo rafiki yako alienda wapi?
Huyo rafiki yangu hata sijui penye alienda. Juu mi venye tulienda naye hapo, tuliachananga naye hapo.
Ya kupigwa mob justice.
Ya kupigwa. Juu mi sasa nilikuwa confused.
Fused.
Juu sasa hiyo ndio siku yangu ya kwanza kufanya hiyo kazi ya yeye alikuwa ameshazoea.
Alafu yeye alikuwa ashazoea.
Sasa hiyo ndo ilikuwa shida.
Hey, I'm so sorry about that. Pole sana.
Ni life watu hupitia.
Hey, pole sana. The power of anon ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya sana. But I'm so glad your spirit came back because walikuwa ishaichukua.
Ilirudi. Ilikuwa ishachukuliwa kabisa.
Sawa sawa. Moving forward, now you came to Nairobi, started over your life. Pale mtaani of course watu walikuwa wanaongea wanasema yule kijana yule mama ni Illuminati.
Hivyo ndo walikuwa wanaongea hadi maaunties.
So let's sum up this thing. What did you call it first before you come to the people? Ulikuwa unaiita nini? Ulikuwa unaona ni Illuminati ama ulikuwa unaona ni Freemason?
Mimi yetu ilikuwa tuko na Freemason na tuko na Illuminati.
Okay.
Illuminati is all about wanachukua hizo damu. Freemason unatumwa uende ulete kitu fulani kama ng'ombe nini nini hizo.
Oh. Kwa hivyo Illuminati ni wenye wana harm someone. Wewe binadamu. But Freemason ni watu sasa they take.
Wanachukua, wanakwambia ule tumemmark, chukua huo tuletee.
Tuchukulie huyo. And kwa hizi, allow me to ask this, nisahau.
Illuminati naye ni damu.
Kwa hizi do zote yenye maybe for example hiyo siku mlikuwa na mission ya 100K, how much do you get from it? Ama you don't get anything?
Unapata kitu, unapata kama kitu kama 40 hivi, 40 ni yako.
14 yako.
Lakini unajua hiyo pesa inaenda wapi? Kulewa. Hakuna kitu yenye unafanya nayo.
Juu lazima complete mission ya kukunywa damu.
Eh. Sasa unajua hakuna kenye unafanya na hiyo do. Hakuna investment yoyote unafanya na hiyo do. Ya kwanza unaambiwa ulipe pesa fulani kama 15 ya kuingia kwa hiyo chama. Unaingia kwa hiyo chama unalipa 15 15K. Unapewa kadi, unapewa hiyo ring, unapewa hiyo gown,
So ndo una choose ring yenye unataka.
au choose unapewa. Wanaangalia wewe unaweza fanya nini. Kwanza ukitaka kama unaingia kwa hiyo Illuminati, usiwe disability. Hawapendi watu wenye ni disability.
Mbona?
Mi sijui.
Juu haizani na kazi.
Waezani na kazi, waezani na hizo mission.
I'm so sorry guys.
Alafu lazima ujipige ukiwa ndede.
Picha.
Watumie.
Kila siku
Hiyo siku yako ya kwanza kuingia, lazima unatumiwa oath na huyo mkubwa anaitwa Steve, hata yuko huko majuu huko.
ya kujoin. Ehe.
Anakupigia, anakuambia useme hiyo oath, unatumia video yako ukiwa ndede.
We.
Eh,
Hey, kijana wangu pole.
mi nimepitia
Pole pole pole. Aki hufai kupitia hayo yote.
kuna matime yenye unasema sijui niende shule ama nisiende shule. Hadi saa zingine unasema shule hata haiko important. Acha tu ufanye tu hizi maneno za dunia unaanza kuzifanya.
But finally sasa venye ulitoka kwa kuja Nairobi. Did you settle in Lucky Summer the first time ama you
First time nilianza kuishi huko Doni. Nikatoka Doni, tukaenda Umoja Mtindwa.
Aha.
Tukatoka Umoja Mtindwa, ndo tukakuja huku.
Tukakuja Lucky. Unaishi na wazazi ama tu peke yako?
Haya, nilikuwa naishi na wazazi lakini kidogo kidogo nikasema wacha nianze
Life yangu. So how did you find out about Mng'aro Empowerment?
Mng'aro Empowerment. Nilipatana na Torez kwa barabara na akaniambia, "Brother, hii simu yangu imekata kuwaka na unaweza pata msee mwenye anaweza niwakishia hii simu?" Nikamwambia, "Eh, mi najua niko na mjai wangu fulani hapa chini anaweza akakuwashia hii simu yako." Sibia akanipeleka, nikampeleka hapo kwa huo mjango, akamfungulia hiyo simu ikawaka, ndio tukaanza kuengage.
Yeah.
Nikapanda hiyo gari yake tukaanza kuengage, akasema kuna opportunity, wewe fanya hivi, kesho kuja kwa ofisi yangu pale chini hapo Mng'aro Court.
Yes.
Na mi pia siku lose hope, niliamka tu asubuhi nikaenda hapo chini, nikakuja hapa, akanipea hiyo opportunity, akaniambia, we enda kwa chief utafute hizo madocument zenye wanataka ukuje naye, na hivyo ndo niliapply na nikapata.
Wow. But since then your life has had change.
Mazee vitu zinaenda
Zikisonga.
zikisonga and I really thank God for that because imenichange a lot.
As a person,
Mimi si nimeacha kukula miraa ni last ni March ndio nimeacha kukula hizo stuff.
jaba na kila kitu. It was a coping mechanism.
Ni ndio hivyo nikaacha ikanichanga.
Wow. So moving on forward, hapa Mng'aro Empowerment, what do you get? What do you study for? What are you doing?
Me, I'm doing film videography. Yeah.
And so far, how is it?
It's good, it's good. Nimeengage, nimepata skills zenye sikukuwa nayo, nimepata. And nashukuru walimu wangu, Bog Fellow, na nimelearn more kuhusu life.
Plus pia umelearn more kuhusu life.
Na pia unajua ukiengage na mayouth, unajua huyu kitu yenye anapitia ni different than yours.
Wewe kitu unapitia.
Unapata yako ni ndogo, yake ni kubwa.
We? You're too young to go through that. I'm so sorry, first of all. Pole sana. Asante kwa kushare such a story.
Sasa
It's very sensitive, but at the end of the day, that's your past. Huwezi fanya anything about the past. Ni kumove on tu. Naweza sema hivyo. So far, have you had any phone calls, any reach out from anyone from the other side, ama imekuwa tu ni wewe na life yako?
Ni mimi na life yangu na my family.
Hivyo tu, hivyo ndio imekuwa tu hivyo.
So what are you like specializing on right now here at Mng'aro?
Mi sahii nataka tu ni specialize on videography, nijue more. Ndio nipate niende, vision yangu ni kwenda away.
From here? That which is so nice.
Yeah, from
So you have big dreams na zinafaa kuwa achieved at the end of the day.
Vile nilikuanga na rafiki yangu fulani anaitwa Glorious 49. She's really a good friend of mine. Unajua yeye pia ndiye alinipelekanga huko inaitwaje pale Heaven's Gate kuomba. Tukaombanga huko for almost 5 days. Yeye alipursue yake yeye alikuwa ameenda huko kuomba ili visa yake ikue ilikuwa accepted.
Ikuwe accepted.
Sahii ako Spain.
Nice. Shout out.
Ameachieve goal yake mzuri. Mimi penye nataka kwenda, nataka niende Canada. That's my dream country. Na sijai lose hope.
Sija lose hope, but utafika.
Eh, si ndio?
Utafika. Na kama msee ako Canada na anataka kutumia visa, mtumie.
Eh, nitumie. Mi niko hapa, kazi nafanya, kazi napiga.
Kijana mzuri huyu anaweza fanya kazi. Sawa sawa. Let's talk about Mng'aro empowerment and financial literacy. Did you gain any financial literacy out of here? Because at the end of the day, kitu ilifanya ukaingia kwa hizi stuffs ni pesa.
Eh, ni pesa.
What have you gained from it?
Kitu yenye nimegain kwa hiyo, naweza sema venye au madonga wametusaidia, wamefanya vizuri juu back nyumbani, unajua financial haiko that haiko stable.
Haiko stabilized hivyo.
Sasa mi naweza sema tu nimeshukuru sana. Hiyo kipato kidogo yenye nimepata ndio naweza share nao.
Yes. Yes, which is nice. Sawa sawa. So umesema umegain financial literacy, umefunzwa ku count pesa, kujiwekea pesa, kufanya hapa na pale.
Kufanya hapa na pale hufai utumie tu pesa tu hivo.
Utupe tu.
Unajua Wajaluo wanasemanga ukiwa na ile nini 100K, Mjaluo ni yule msee mwenye
Umeita ile.
Mjaluo ni yule msee mwenye akiwa na 100K atatumia hiyo 999 awache one bob.
Yes.
Hataki kujua ya kesho. Na mi nataka niache hiyo tabia.
Yeah. Hiyo tabia utawacha, itakuwa poa. So, first of all, asante sana kwa kukuwa interviewed at Touch Digital TV. Mimi nimeshukuru sana. Napenda human interest stories. So of course kuna msee amekuwa akisikia ni kijana, maybe anataka ku make certain choices in their life. Angalia kamera wapatie two or three advice as we wind up.
Mi vijana hapo nje najua watu wanapitia mambo mengi. Unaweza pata asubuhi mtu amekaa mahali, unashindwa vipi anaweza pata aje pesa, pesa ya kesho ama ya leo, hajui pahali pa kulala.
Yes.
Kuna maboys wengi sana wanalala nje juu ya hiyo story. And mi sijapenda hiyo maneno na wish to grow pamoja. Hizi madrug tuweke aside kiasi, tu focus, tuachane na hizi mambo za politics. Politics watakutumia bure, watakupea pesa kidogo na haitakusaidia. Sasa vijana tu focus, focus, tujitume.
Manze. Manze.
Inshallah Mungu akitujalia tunaweza fungua hata tu orphanage yetu, tusaidie wao ma vulnerable children. Kwanza hao wenye wako kwa street, mi ningependa hata kama wanaweza tolewa tu kwa street mwenyewe.
Manze. Yeah. Sawa sawa, asante sana kwa kushare your story. Mimi nashukuru sana kwa kuinterview.
Nashukuru.
Anyway, guys, thank you so much for tuning in. My name is Amina Hussein. Remember, this is Sips and Soul, where we share, feel, and also connect with human interest stories. Till next time. Awo.